Maonesho ya kimataifa ya biashara Zanzibar yanaendelea katika viwanja vya Nyamanzi hapa Zanzibar, na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania imepiga kambi hapa kwa lengo la kuweza kutoa elimu kwa umma. Mimi naitwa Godfrey Mbuya na nipo na ndugu Peter Ngamilo, mkuu wa kitengo cha mawasiliano Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Anaweza kufafanua kwa undani ni kwa nini tume imepiga kambi hapa. Peter, karibu sana.
Asante Bwana Mbuya, kama ambavyo unaelewa, moja ya kazi kubwa ya Tume ya Nguvu za Atom Tanzania ni kutoa elimu kwa wananchi juu ya majukumu ambayo tunayatekeleza kisheria katika nyanja za udhibiti na usimamizi wa matumizi salama ya mionzi ili kulinda mazingira, wagonjwa, wafanyakazi wanaotumia vyanzo vya mionzi katika shughuli zao za kila siku pamoja na wananchi. Lakini pia kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia katika sekta za afya, kilimo, mifugo, migodi, nishati, madini, ujenzi na kadhalika. Kwa hiyo tuko hapa tunatumia fursa hii ya maonyesho ili kuweza kuwaonyesha wananchi baadhi ya kazi ambazo tunazifanya katika hayo maeneo ambayo nimeeleza, kwa sababu bado wananchi hawana uelewa na kufika mahali na kuanza kufananisha au kuoanisha Tume ya Nguvu za Atom Tanzania na utengenezaji wa mabomu. La hasha, sisi sheria yetu haituruhusu kutengeneza mabomu, lakini kutokana na hilo neno atom wanafikiria kwamba labda inawezekana tunatengeneza mabomu. Sheria yetu kimsingi haituruhusu kutengeneza mabomu, na niseme tu kwamba teknolojia ya nyuklia tunaitumia zaidi kwa maendeleo katika sekta mbalimbali, kuhakikisha kwamba yale mambo ya msingi ambayo yanahitajika katika jamii kama uboreshaji wa mbegu bora za mifugo na kilimo, kama upatikanaji wa uchunguzi pamoja na tiba ya saratani kwa kutumia teknolojia ya nyuklia, kama vile kufanyika kwa utafiti wa maji pamoja na mbegu unafanyika kwa kutumia teknolojia ya nyuklia. Kwa hiyo tuko katika maonyesho haya ili kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na teknolojia hiyo ya nyuklia. Kwa hiyo tunaomba tuchukue nafasi hii kuweza kualika wananchi wote wa hapa Zanzibar pamoja na wale wageni ambao wamefika kuweza kutembelea maonyesho haya, waweze kufika banda letu, waweze kufika kwenye banda letu na hatimaye tuweze kujibu yale maswali ambayo wamekuwa wakijiuliza siku nyingi na kukosa majibu. Tupo tayari kuwapa elimu na mwisho wa siku waweze kupata uelewa juu ya majukumu ambayo yanatekelezwa na Tume ya Nguvu za Atom Tanzania.